Nikabidhi. Mzee balaa Yanga Afrika.
Kwa hiyo mnataka mchukue makombe yote sasa.
Yote tunachukua, kwani Simba anatoka hapa? Anaanzaje kutoka? Wewe umefika hapa ofisini umeona ili shangwe likoje?
Naona mna vibe kweli kweli.
Sasa
Tunapita tangu mtaani wananchi wanavaa jezi nyingi kweli.
ni cha kuuliza. Kwa hiyo Simba lazima afe, yeye akimbie, aende wapi, aende wapi, lazima afe, atarudi uwanja CCM Kirumba.
Kwenye mchezo moja moja wa mwisho Simba alitoka sare dhidi ya Geita Gold na nyinyi mkitoka sare dhidi ya Biashara United. Hamuoni kama mmetoshana nguvu, mpo sawa wote?
Ukisema tumetoshana nguvu unakosea. Yaani yule mtu mimi sasa hivi namzidi pointi rukuki. Kwa hiyo ninachofanya mimi kama vile nafanya mazoezi. Haina haja nikaweka nikafunga kikosi chote, nitaumiza watoto na wasubiria hao wenyewe au Simba. Ndio maana umeona jana kaanza Msheri, kapiga sijui Shabani Juma, kaja sijui hivyo yani.
Wana kikosi kizuri pia kwa sababu ukiangalia pale mbele kuna mtu kama Kagere, kuna mtu kama Boko vile, na huku nyuma Inonga Baka amekuwa na bato kubwa sana Mayele.
Nani?
Mechi mbili Mayele hajachomoa pale, mechi mbili za dabi zile unazikumbuka vizuri.
Nikwambie kitu. Kinitajia mtu kama Inonga, mimi naona wewe anacheza na jukwaa, ni mtu wa ukamia. Una mtu kama Sako, yule sio hatari bali ni machachari. Kwa hiyo sioni, yani sioni mchezaji, yani sioni. Kwa mimi niko vizuri.
Kwa ungekuwa kocha kwa mfano ungechukua upande wa pili ungemchukua nani?
Upande wa pili kule Simba, nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki. Sijaona labda Shabalala.
Timu nzima?
Timu nzima labda Shabalala.
Hakuna cha Onyango.
Sasa Onyango ni mchezaji she.
Nafasi ya ulinzi kule.
Onyango amecheza mpira na kina Boniface Pawassa washastaafu. Pale hamna mchezaji.
Sasa tuzungumzie kiatu cha dhahabu. Kumekuwa na bato kubwa kati ya tuseme mtu na mdogo wake George Mpola Geita Gold na Festo Kalala Mayele.
Leo tarehe 24. Si ndio?
Ndio, tarehe 24.
Leo si 24.
Ndio.
Na kuomba mwisho wa ligi njoo hapo ofisini nakwambia. Hiyo ngome inaenda kwa Mayele.
Sio Kompole wala Lusajo.
Sasa Lusajo, hiyo ngome inaenda kwa Mayele. Yaani hicho kiatu anachukua Mayele. Utaniambia, ndio maana nimekwambia leo tarehe 24 naomba mwisho wa ligi unifate na nitakwambia.
Ndio. Mmekuwa mkipewa nafasi kwenye mashindano makubwa, na by the way msimu ambao unakuja pasipo shaka mtawakilisha nchi kwenye michuano mikubwa kwa maana klabu bingwa barani Afrika, kama bingwa kama bingwa klabu bingwa barani Afrika.
Naenda kama bingwa, kama bingwa ya.
Lakini so far kwa msimu kadhaa ambao mmepewa nafasi hamjafanya vizuri. Kwa performance ya Yanga msimu huu, wale Rivers United ambao waliwatoa mapema, mngefika wapi? Yani kama leo mngekutana nao tu assume kama yani ndio mnakutana nao wiki ile.
Yaani ningekutana nao kama sasa hivi, yani hivi papa kesho Kirumba au Taifa.
Wanakuja Kirumba wale.
Wala alikuwa na uwezo wa kunitoa. Basi tu. Mzee, niko vizuri, niko vizuri mno. Djigui Diarra golini, Shabani Juma namba 2. 3 na kuwekea Shomari Kibwana. 4 apige mzee mzima Mwamnyeto 5 amalize jobu. 6 apige Niki Bangala. 7 kule mimi nakudondoshea Moroko. 8 na mtu wa mpira Dr. Aucho. 9 Mayele. 10 nisogezee Feitoto. 11 sasa kule mimi nakuwekea mzee mzima Faza wa Bujumbura.
Saido Boniface.
Tibanzoke za ya amaliza mapema, anamaliza mechi zote 4 sijafu. Mimi kwa naomba hata Yanga wamuite Nabi wamweke pembeni waniweke mimi. Namaliza hiyo bila kufungwa.
Performance ya Ambundo ambaye ameanza kuika kweli kweli, ule na ule mgoli wake wa Dodoma pale, goli la viwango kabisa, na mechi ambayo amecheza dhidi ya Biashara United.
Wa Dodoma ule.
Unaona ni kijana ambaye anaweza kafika level gani? Kwa sababu Ambundo ni kijana wa Kitanzania.
Mimi nilikuwa naomba uongozi wa Yanga walivyomsajili kama walimpa miaka 2, nilikuwa naomba wamuite wamuongezee tena 3, kwa sababu msimu ujao anaweza kaanza kutusumbua, labda anatakiwa hata na Mamelodi.
Performance ile. Huyo Ambundo
Huyo Ambundo huyo, shehe, ni vile vitu kama vile anaangalia kushoto kumbe yuko kulia,
anaweka mambo.
kama kawaida.
Siku hizi wananchi wanasema kuna timu mbili, yani kuna Mayele lakini kuna Yanga. Yani ukimkaba Mayele Yanga anakufunga. Ukimkaba Yanga Mayele anakufunga. Wewe unasemaje? Maana timu Yanga inapocheza na mcheza na timu yote, battle la Mayele nimeona Inakuwa ni kubwa na kaba kweli kweli.
Yaani mimi naona mkaba kweli kweli kwa pale huwa naona kama vile kuna Mayele na kuna Yanga. Kwa hiyo Mayele huwa anafanya juu na chini, anadhihirisha ubora wake. Kama jana si uliona?
Yeah.
Yeah. Goalkeeper anakuja Mayele kamchungulia kamdonoa.
Sasa performance ya Mshery unaionaje ambao mlichukua Mtibwa Sugar?
Yaani mimi nakwambia pale Yanga hamna mchezaji mbovu. Mshery mbona mtu? Cheki jana alikutolea moja.
Chiko, lakini ushindi jana naona ulimpiga kelele kidogo.
Chiko tumpe muda yule mtu kabisa yule mchezaji tumpe muda.
Okay.
Unajua kitu chochote uwezi ukaanzisha kitu muda huo huo kikawika. Kwa hiyo lazima umvumilie mtu. Chiko tumvumilie. Mimi nakumbuka hata Chirwa kipindi anakuja Yanga Afrika tulipiga kelele sana, afu alikuwa ni mchezaji ghali. Lakini tulivyomvumilia baadaye si uliona mafanikio yake. Kwa hiyo tumvumilie Chiko, ushindi wa kubanza yuko sawa.
Sawa. Mechi 26 hizo na unbeaten ndo mmeendelea kuweka rekodi kubwa kabisa kama sio Afrika, tuseme sio Afrika.
Duniani sasa hivi. Sio Afrika. Duniani timu zote kubwa, ligi zimeenda nyingine zimemalizika.
Ligi zimeisha. Yaani achana na Man City, timu ya Pepe ambayo imechukua ubingwa ambao wao walifunga pia.
Lakini na yeye amefungwa, amepoteza, lakini Yanga Afrika mpaka dakika hii sijapoteza.
Nyinyi
Yaani mtu anayekuja pale anapata draw, huyo anashangilia mwaka mzima. Si uliona nani Simba ile mechi ya kwanza draw?
yeah.
Mimi nilikuwepo Dar es Salaam, walifanya hadi sherehe ile dabi ya mara wanashukuru kwa kutoa sare.
Yeah. Ile kwenye ile dabi wanashukuru kwa kutoa sare. Kwa hiyo sema Simba ni mbovu.
Ashafungwa mechi ngapi? Ashapoteza ngapi? Mimi sijapoteza mpaka, yaani duniani sasa hivi Yanga Afrika ndio hajapoteza.
Nikisema unitajie kwa sasa washambuliaji wako bora, bila kuangalia ni Yanga ni Simba, unipe watatu tu kwenye vilabu yani ambao wewe unawakubali.
Watatu.
Kutoka washambuliaji utanipa mabeki watatu na wenyewe bila kuangalia Simba au Yanga.
Wala mshambuliaji wa kwanza Mayele, wa pili Mayele, wa tatu Mayele.
Tuanze washambuliaji. Sijakuelewa hapo.
Yeah, inabidi nielewe.
Kwa hiyo nafasi ya kwanza mpaka ya tatu Mayele.
Ni Mayele.
Mbona sioni Prince Dube,
Hebu wewe nitaji. Sasa Dube ana goli ngapi shehe?
sioni Kagere, sioni Lusajo,
Ana goli ngapi? Lusajo ana goli 10, sasa mtu ana goli 14.
sioni Jeju Mpole.
Mimi nimekwambia wa kwanza Mayele, wa pili Mayele, wa tatu Mayele.
Basi tuje kwenye defense pale.
Elewa hivyo. Sasa nafasi ya ulinzi ukitaka kuangalia ni Yanga pekee ndio jana ndio amefungwa sijui goli la 7 sijui la 6.
Nafasi ya ulinzi.
Mwamnyeto wa kwanza, Dickson Job wa pili, wa tatu Shabani Juma.
Inonga tumweke benchi.
Sasa Inonga ni mchezaji.
Mchezaji yule.
Shehe. Ameruhusu goli ngapi pale?
Haya, basi tuachana na bato ya Djigui Diarra na Aishi Manula. Air Manula. Yaani kuna muda kamishana, kuna mwingine anadaka mpaka hewani yule.
Tusiende kishabiki. Yaani wewe sasa wamekutengea hapa Aishi Manula, hapa kuna Djigui Diarra. Wewe unaenda wapi?
Mimi sijui ndo nakuuliza wewe.
Djigui Diarra. Djigui Diarra. Na naamini kwenye tuzo za TFF hizi wachezaji bora sijui wafungaji. Nakwambia kipa bora atachukua.
Golikipa bora. Ana uwezo mkubwa.
Anachukua yeye, uwezo anao, anachukua.
Kinachoitofautisha Yanga msimu huu na misimu takriban minne ni kipi?
Mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Mimi naona sasa tuna kikosi bora.
Yeah.
Tuna kikosi bora.
Kuanzia coach au kwenye kikosi.
Yaani kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji, mpaka wale wadhamini tuko vizuri. Tuna watu wa mpira.
Hamna njaa, pesa ipo.
Pesa si ipo. She, pesa ipo. Watu wali kama kawaida.
Mshahara inalipwa kwa wakati nini?
Umesikia nani anapiga kelele kwa hajalipwa mchezaji gani? Hata posho tu usikie kelele.
Vijana wako fiti.
Wako vizuri. Kwa hiyo
Sasa
Engineer Hersi na Garibu, Mwenyezi Mungu aongezee miaka 100.
waendelee kuishi.
Waendelee kuwepo. Wametusababisha sasa hivi tunatamba. Taani yani unavimba ni. Umeona hii kamba niliyovaa?
Na jezi nazikuta nyingi sana za wananchi mtaani.
Unafika na kusonta sababu ya hao watu.
Sawa.
Cha mwisho sasa, sasa kwa mashabiki pia wa Yanga wa mkoa wa Mwanza na kanda ziwa kuelekea hii dabi ambayo itafanyika mkoa. Kwanza nyinyi mmepokeaje mchezo wa Yanga na Simba kuja kufanyika uwanja CCM Kirumba, na kama una wito vile kwa mashabiki unaambiaje?
Yaani sisi mi wito nilionao kwa mashabiki wa Yanga, wale ambao hawajajiandikisha wajitokeze kwa wingi, tujiandikishe. Unajua unapokuwepo mwanachama kidogo inakupa nguvu wewe hata kukiongelea kile, yani kuiongelea timu yako. Sasa leo hii mimi huwezi ukaja kunioji hivi, hata kadi sina, sina cha kuongea, naongea nini? Kwa nawaomba wajitokeze wengi, wajiandikishe kwa wingi na wakaribie tawi mama, tawi la Yanga Mwanza mjini.
Mwanza.
Tunawakaribisha sana waje kwa wingi, wajiandikishe, wachukue kadi zao.
Tupe faida angalau moja tu ya mtu ambaye yupo na kadi.
Ni nyingi, ni nyingi sana.
Nyingi.
Yaani nikiwa na kadi yangu kwanza navimba. Alafu hii kadi nikiwa nayo nikienda pale duka la GSM, faida ya kwanza hiyo mimi nawapa. Kuna 5% ni unaponunua bidhaa kutoka GSM 10. Yeah. Kama nanunua vitu vya milioni 1 mimi nitauziwa 900,000. Mzee laki nimeweka hapa sina tamba wiki nzima.